Lilian, yaani huyu mke wa mfalme mdogo toka olewe, anakula tu na kujaza choo.
Ndiyo, anaonekana anapendwa zaidi na mtukufu mfalme kuliko wanawake wake wote.
Mapenzi mapenzi bongo, mapenzi tuachie wazungu. Yaani mimi ananikela.
Tigwanamba.
Ardhi yenye amani.
TIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Nuriat, naomba nikaendelee na majukumu ya mtukufu Malkia namba 1.
Sawa Lilian. TIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Ardhi yenye amani.
Naomba kuzungumza na mtukufu Malkia namba 3.
Isikuchukue muda.
TIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Malkia wangu, hivi kwa nini wewe na malkia mkubwa hamna nafasi kwa mfalme kama malkia namba 2?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana malkia namba 2 anapendwa sana na mfalme, alafu hana ulisi wowote kwa mfalme.
We mwache ajishebedue, dawa yake ipo jikoni na ikishachemka atainywa, we mwenyewe utaona.
Hicho ndio ninachokupendea malkia wangu. Wacha nikakuandalie maji ukoge ili uzidi kumpagaisha mfalme.
Mke wangu Yusufu, chakula cha leo kitamu sana. Unajua kweli kupika mke wangu. Mama Msa, unaenda wapi?
Asante mtukufu mfalme.
Mtukufu mfalme, yaani shida unaoa tu watoto bado wadogo. Angalia kama huyu hapa aliotoka hapa, Mama Musa bado hajakuwa kiakili kabisa, mtukufu mfalme. Mama Mila ni huyu hapa, mbona amekaa ametulia na mambo mengi?
Mamila, kwa nini Mama Msa yupo tofauti na nyinyi?
Yaani mtukufu mfalme, sio yeye tu, kikweli hata mimi sijapenda. Iweje una wanawake watatu alafu unapendelea mwanamke mmoja? Sio vizuri.
Hapana, mimi mbona nawapenda wote. Pendaneni kama navyowapenda mimi. Nifanye mpaka nimepata na kiu ya maji. Mwanangu Milan, kaniletee maji ya kunywa.
Sawa baba.
Tigwanamba.
Ardhi yenye amani. Karibu mtabiri wangu kwenye maa yangu.
Asante mtukufu mfalme. Samahani mtukufu mfalme, hivi unajua hiki kiumbe kinavyoendelea kukua Katika ardhi yetu ya NTIGWANAMBA kitakuja kukosesha amani kwenye ardhi yetu kama kauli mbiu yetu. Naomba nikushauri kitu mtukufu mfalme.
Nakusikiliza mtabiri wangu.
Mtukufu mfalme, toka enzi na enzi za mababu zetu ardhi yetu imekuwa ya amani. Sasa hiki kiumbe kidogo kisijepoteza amani ya ardhi yetu ya NTIGWANAMBA. Hebu jaribu kukiua hiki kiumbe kidogo kinachoitwa mtoto. Alafu mbaya zaidi eti ni mwanao.
Kibinadamu ni ngumu sana. Unajua kabisa kwamba ile ni damu yangu. Lakini kwa sababu tunadumisha amani ya ardhi yetu, unanishauri tufanye nini mtabiri wangu?
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanya. NTIGWANAMBA.
Ardhi yenye amani.
Mtukufu mfalme, kama ulivyojionea, haitakiwi uchengeshe kitu chochote, inatakiwa ufanye hivyo hivyo, si vinginevyo kijiji chetu cha NTIGWANAMBA kitaingia matatizoni.
La mgambo, la mgambo! Walinzi ya NTIGWANAMBA, kutakuwa na kikao kwa mtukufu mfalme. Tusikilizane. Kutakuwa na kikao, kutakuwa na kikao kwa mtukufu mfalme. La mgambo, la mgambo!
NTIGWANAMBA. Kama mnavyojua wanaimaya, ardhi yetu ni yenye amani. Tumekuwa na changamoto sana ndani ya himaya yetu. Nimeamua kuitisha kikao hiki cha dharura. Dhumuni kubwa ni kuhusiana na mwanangu, kwa sababu amekuwa ni mkosi mkubwa sana ndani ya himaya yangu.
Hayawi sasa yamekuwa.
Basi sasa naamua kuamuru walinzi kwenda kamuue mwanangu Yusufu ndani ya msitu.
Ndio mtukufu mfalme.
Ndio mtukufu mfalme. Wengine tuendelee na majukumu.
Ndio